Wameshatoka na kauli mbiu sasa hivi kwa maana kwamba iwe jua iwe mvua, mtu anakufa.
Hiyo mechi. Nani ametoa hiyo kauli?
Tayari nani Haji Manara amezungumza kupitia mitandao.
Ni mwendelezo wa uvunjaji wa taratibu tu kwangu mimi, kwa sababu huyo mtu uliomtaja si mamlaka ilishamfungia na ilimfungia kufanya kazi hizo hizo.
Kivipi yani?
Kauli mbiu ama slogan mpya ya Young Africans hivi sasa ambayo ilitolewa na Haji Manara, iwe jua iwe mvua, kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya kikosi cha AL HILAL kutoka pale Sudan, ambayo iliweza kutolewa na Haji Manara bwana, imeweza kuonekana kuibua utata kwa siku ya leo, ambapo kwa siku ya leo bwana Maulidi Kitenge aliweza kumuuliza swali bin Kazumari ambaye ni Jemedari Saidi, na Jemedari Saidi aliweza kujibu vile ambavyo aliweza kujibu, sote tumeweza kusikia. Lakini Haji Manara bwana ameweza kumlalamikia vilivyo mmiliki wa EFM Majizo kuhusiana na redio yake kuweza kumchafua na vitu kama hivyo, na kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti hiyo video na and then akaandika maneno yafuatayo: kwangu huu ni mwendelezo kwa redio hii moja, kila wakati kuzungumzia negative kuhusu mimi na Yanga, na wazungumzaji ni wale wale, na hapa shida sio wanazungumza, tatizo naliona kwa wakubwa wanaomiliki kituo hivi. Wanajisikiaje everyday kuona kituo chao tu kinamsema Haji kwa ubaya hivi? Kaka yangu Majizo, huoni mnachofanyiwa na kituo chako daily ni jambo baya? Hujui kwa kuwa mimi pia na moyo na roho kama wako? Utajisikiaje na wewe ufanyiwe hivyo na station nyingine kutwa kucha? Mtandaoni daily watu wako ni kumshambulia Haji, redio yako haipiti siku bila kundisi mimi na taasisi yangu. Kiufupi umeruhusu kituo chako kiwe kichaka cha kulisema kila asubuhi. Okay, mimi sijajaliwa kumiliki kituo kama wewe, lakini isiyo sababu ya watu wako kunishambulia kila wakati. Wangapi wamefungiwa na wanaendelea kufanya shughuli za kifootball mitandaoni? Kwa Haji ndio iwe nongwa? Akaweza kuuliza hivyo. Leo mnajadili nembo, kesho mtasema kwa nini nimevaa jezi ya Yanga, kesho kutwa mtasema kwa nini wachezaji wa Yanga wameniposti peji yangu, bando langu. Leo mnafanya ajenda. Okay, waambieni waniongezee adhabu mfurahi, au njooni mniue ili mnile nyama kabisa mridhike. Chuki hii hata hujui chanzo chake, na bosi anaona na yupo kimya na anaridhika kuona binadamu wenzie anakuwa attacked daily. Sio Wasafi FM, sio Clouds FM wala kituo kingine chochote. Kila zaidi ya hiki ambacho ajenda kuu ni Haji, ni dhuluma kwangu, familia yangu na klabu yangu. Very very bad. Sijui huyu mtu nimemchukulia mke mwanamume mzima kutwa Haji Haji, wivu gani kwangu? Akaweza kuuliza hivyo Haji Manara, akaweza kuposti hiyo kitu ambayo ameiposti, klipu ambayo imeweza kuisikiliza kuhusiana na bwana mkubwa Jemedari Saidi akaweza kuzungumza kuhusiana na yeye kuendelea kuisemea Yanga ile hali amefungiwa. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana, uliweza kusikia hapo. Hakikisha unaendelea kutizama video zetu, pia tupe mtazamo wako kuhusiana na hili.